Hello, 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 hello. Okay. God is good all the time, all the time. God is good, and that is nature. Mungu ni Mungu wa maajabu. Even though Senior Dave is also not easy the way people think that anaweza kufa tu hivyo hivyo. It's very difficult. Senior Dave, Senior Dave, lazima uende Mombasa. Okay, before I proceed, if you're watching this video for the first time or if you're watching it but you have not got a chance for subscribing, kindly just subscribe so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. So there's something here I want to say. There's a guy here called James Juma. He's a fan. Na nimeliona anaongea upusi kwa Riaga. Nitampigia Riaga simu akuombe. Akuende aombe James Juma. Akuombe tu kwanza, uhangaike kidogo ndio akuombe. Manake nilikuwa nasema, nilisikia unasema Riaga anatumia setani. Ishindwe. Riaga gani anatumia setani? Riaga is a true man of God. Mwenye tumia setani anaenda baharini hadi aombe mganga hadi apone. Anasema anatumia shetani. Wewe ndio shetani. Wewe ushaona shetani akivaa nguo za white clothes? Ishindwe katika jina la Yesu. Maybe hukuwa anajua kitu unasema. So, what I want to say here, nimesikia Senior Dave, mimi sifaa nataka nini ulize nyinyi, si kwa baya, lakini mtaniambia pia. Senior Dave anasemanga kila mara hana mafuta, na yeye mwenyewe alisema YouTube inamlipa vizuri. Hiyo si hata sijasema vibaya. Dave kama ametoka anaenda mahali lazima can you live somewhere, kuna safari na unaomba mafuta kwa barabara. Sasa fans if fan wakijam kwa barabara kutumia fare utafanya aje? Lazima ukuwe na plan B and A. Plan A and B. Ukuwe na yako kidogo ambayo umejua hii inaweza kufikisha mahali unaenda. Sasa ile ya fans hata kata umeomba inaweza pia kusaidia mahali, lakini don't put your trust in fans ati watakutumia pesa. Yeah. Siku moja utafanya hivyo na utajipata mahali pabaya. Hiyo na I'm just advising you. Kama unaenda safari, you need to ujiprepare vizuri. Don't trust someone ti mimi nitapewa pesa kwa barabara. Hiyo one time one day utajipata mahali ambayo sio vizuri. That was just advice. I will not say that sijui tutamtumia, tunamsaidia tu kama anataka support, lakini usiwahi sema YouTube inakulipa vizuri. Maanake ukisema hivyo tena ukuje unaomba funds, unaomba usaidizi wa mafuta, hiyo wengine watachukulia vibaya. So another thing vile vile nimesema kama unasafiri you need ujipange vizuri. Don't trust, don't believe in fans ati watakutumia pesa, wanaweza kuangusha. Namba ingine wanajua unasema 2K amekuja amekusaidia, but he help you through Riaga. Let me tell you the reality. Kama kusikia kama alikuwa anapiga Riaga hiyo, go and rewatch, go and rewatch Riaga. Hata hao mafans ndio waliambia Riaga ya kwamba umepotea, na Riaga knew it before. And Mombasa lazima uende, lazima ukue hapo pamoja na Riaga kama mna wale lazima kufe. Riaga nilisikia akisema wanarudi kuua wale watu. So go and watch Riaga. Wakati Anita alipiga Director J, Director J akapigia Riaga, wakakuombea na alisema lazima ukuje Mombasa. Sasa unasema una fare, una transport fare utapata.
Fare utapata, na lakini sasa we pia ujiombee kabisa. Manake mimi najua kuangamiza wewe inakuanga ngumu, lakini mahali imefika, usiseme uchawi haiko, uchawi iko. And I'm repeating for you, lazima uende Mombasa. It is not an easy job here. It is very very difficult job and you need to take it serious. Usione hii kitu ni mchezo, ama usione uko na Nita sasa mwezi potea. Mnaweza potea hadi na Nita. Huyu mganga mimi nimemuogopa. Only Riaga ndiye anaweza huyu mchawi. Alafu kitu ya tatu, usiwahi kabisa, usiwahi ita Ndolo kwa studio yako. Hata akikuja gonge mlango kiasi gani, msimfungulie. Akwende kabisa na huyo anasema mso mso ama amasadia mso. Aende na yeye huko. Asiwahi kuja kwa studio yako. Manake yeye ndiye anatuma huyo mganga hapo. Na kuja kucollect pesa from funds anapeleka Mombasa. Yule alisema vizuri sana. Sijui hao waganga shida yao ni nini. Anasema ako na nguvu ya kufanya kila kitu. Ya kukupea gari, sijui kukupea nyumba, sijui kukupea mambo mengi sana. Na yeye anakuomba 200,000. Hata usijiulize. Na hao waganga huwanga wanakufanga maskini kabisa. Na anasema kuna uwezo ya kukua tajiri. So Senior Dave, be very careful, usitolewe kafara. Lazima ukuje Mombasa upambane na Nguku wa Ngole. Lazima. Lazima ufanye kitu Riaga amekwambia. Hiyo don't ignore it. Manake you may ignore it, alafu itakupea shida tena. Leave alone you. You are going there for your family to be safe. For you to be safe, lazima uende Mombasa. Inaweza kuwa sio wewe tena narudi kwa bibi yako. Inaweza kuwa sio bibi yako anarudi kwa mtoto yako. Inaweza kuwa sio mtoto yako anarudi kwa wazazi wako tena. So lazima ufanye kitu Riaga alikwambia. Kama ni transport, enda pale live watu wakuchangie, uende Mombasa na upatane na Riaga hapo. Na kama unaenda Mombasa, enda na gari moja. Enda kama ni Director J, endeni na hiyo gari yake. Mweke fuel kwa gari moja. Usiende peke yako. Enda na pastor na uende na J na uende na gari moja. Usiende na gari mbili. Moja acha nyumbani. That's what I can tell you. Manake hii vita unapiga sio vita ya mtu mmoja. Wameungana wao waganga wako wengi. Mimi nakwambia usipoenda Mombasa usikuje kulia tena. Otherwise I'm coming more with this analysis ya huyu nani, huyu this guy called, nimeona amepeleka bibi ya Tom kanisani. Ati Tom apatane na bibi yake kanisani. I don't want you Ndolo.